Matokeo ya sensa ya watu na makazi hapo jana katikati kabisa mwa ardhi ya Tanzania kwa maana ya jiji la Dodoma, sasa ni moja kwa moja ndani ya jiji la Arusha, na hapa ni katikati kabisa ya jiji hili na ni kutoka ndani ya jengo hili matokeo ya sensa ya wanyamapori yaliyofanyika mwaka jana katika ekolojia mbili kwa maana ya Ruaha-Rungwa pamoja na Rukwa Katavi yanatolewa hapa.
Sekta ya wanyamapori oye! Sekta ya wanyama oye!
Waziri mwenye dhamana kwa maana ya waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Balozi Pindi Chana anachukua wakati huu adhimu wa kuutangazia umma wa Tanzania pamoja na umma wa kimataifa hali ikoje ya mtawanyiko na idadi ya wanyamapori katika mifumo hii miwili ya ekolojia kwa maana ya mfumo wa ekolojia wa Ruaha-Rungwa pamoja na Katavi-Rukwa.
Matokeo ya sensa katika mfumo ikolojia Katavi-Rukwa yamebaini uwepo wa idadi kubwa ya wanyamapori wakiwemo nyati 35,273, kongoni 9,027, pundamilia 5,223, tembo 4,132, pofu 3,947 na ngiri 3,922. Aidha, aina za wanyamapori walioonekana kwa uchache zaidi katika mfumo ikolojia hii ni pamoja na tandala wakubwa, hawa ni 526 na pongo 400. Tukija katika mfumo ikolojia Ruaha-Rungwa, matokeo yamebaini uwepo wa idadi kubwa ya nyati. Nyati 20,911, tembo 15,751, pundamilia 10,550, swala pala 8,643 na palahala 6,996.
Dr. Ernest Mjingo ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti wa wanyamapori nchini TAWIRI.
TAWIRI tunaendelea kujikita kwenye sensa, lakini pia tunaendelea kujikita kutafuta njia bora za kisayansi ambazo zitatoa matokeo yaliyo bora, lakini matokeo hayo pia kwa muda mfupi, ili yaweze kushauri mamlaka za uhifadhi namna gani ambayo ni bora zaidi kuhifadhi na yenye gharama nafuu.
Na tunafanya hivyo ili kufahamu idadi yao na kuweka mipango madhubuti ya kuwahifadhi. Pia kufuatilia mienendo ya wanyamapori ili kubaini afya zao, ustawi wao, kusaidia kuwatambua na mifumo ya ekolojia ndani ya nchi na maeneo wanayovuka mipaka.
Kwa takwimu hizi kisayansi, sisi wahifadhi itatusaidia. Je, hizi kazi tunazozifanya zinaleta matunda au la? Kama rasilimali zinapungua, tuongeze nguvu wapi? Kwa hiyo kwa niaba ya MCC kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya MCC wenzangu tutazipokea taarifa hizi na kuzifanyia kazi, nasi tunaahidi kwamba tutazifanyia kazi ili tuweze kutekeleza jukumu letu kubwa la uhifadhi kwa niaba ya Watanzania wengine.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.